Salimia ndugu msikilizaji na karibu katika kipindi cha Kisima cha Uzima. Jina langu ni Mchungaji Martha Kiambuthi kutoka kanisa la Church of Restoration Pipeline hapa Nairobi. Nina furaha kukuletea ujumbe wenye mada Kaza Mwendo, Mungu Yunawe. Msikilizaji, mara nyingi unapokuwa unapitia wakati mgumu, unaona kama kwamba Mungu amekuacha. Wakati ambao mambo hayaendi jinsi ulivyokusudia, unaona kama kwamba uko peke yako. Leo hii ningependa kukuletea ujumbe huu wenye mada Kaza Mwendo, Mungu Yunawe. Andiko letu kuu ni kutoka katika kitabu cha Wafilipi 3:12 mpaka 14, na tutalisoma punde tu baada ya wimbo wa Rock of Ages, Kaza Mwendo.
Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi.
Ni mji ule tunautazama kwa umbali sana, mioyo yetu yatamani kuona kufika pale Yerusalemi. Kitambo kidogo Yesu atashuka na vinono alivyotuandalia kule mbinguni, watu wote tutafurahi. Ni mji ule tunautazama kwa umbali sana, mioyo yetu.
Baada ya kusikiliza wimbo huo, hebu tusome andiko letu kutoka kitabu cha Wafilipi 3:12 mpaka 14. Biblia yasema, sisemi kwamba nimekwisha kupokea haya yote au kwamba nimekwisha kuwa mkamilifu, na la hasha, bali nazidi kukaza mwendo ili nipate kile ambacho kwa ajili yake Kristo amenifanya niwe wake. Ndugu zangu, bado sijahesabu kuwa nimekwisha pata ile zawadi, lakini jambo moja ninalofanya ni kusahau mambo yote yaliyopita na kukaza mwendo kufikia yaliyo mbele yangu. Nakaza na nifikie ushindi ili nipate zawadi ambayo Mungu ameniitia mbinguni nikiwa ndani ya Kristo Yesu. Msikilizaji wangu, kama jinsi ambavyo mada yetu siku ya leo, Kaza Mwendo, Mungu Yunawe, tumesoma kutokana na habari ya Paulo. Na Paulo, kama jinsi wengi tunamfahamu kwenye Biblia, ni mtu ambaye tunafahamu kwa njia tofauti. Paulo alikuwa mtu ambaye alikuwa mharifu, mtu ambaye alikuwa anajulikana kwa njia nyingine, kwa sababu ndiposa aweze kupatana na Kristo alikuwa katika barabara ya kwenda kuangamiza kanisa mahali pale Dameski. Na wakati ambapo Mungu aliweza kukutana na yeye, akabadilika akawa mtu mwingine. Ukisoma mwanzo wa kitabu ambacho tumesoma wa Filipi 3 kuanzia mstari wa 5, anaendelea kujifafanua yeye alikuwa ni nani. Anaelezea jinsi ambavyo alifuata sheria, alijua sheria zote. Alikuwa anasema ya kwamba yeye ni Muhibrania wa Wahibrania, kama ni kuweka sheria alikuwa ameziweka kweli kweli, na alikuwa na ufahamu wa mambo mengi. Tunajua wakati ule wa Farisayo walikuwa wanajua mambo mengi ya kisheria na mambo ambayo yangefuatwa wakati ule. Lakini wakati ambapo anapatana na Kristo, wakati ambapo anapatana na nguvu za Mungu, akaweza kubadilika, akaweza kubadili na akawa mtu mwingine. Tunafahamu kwenye Biblia ya kwamba Paulo ndiye ambaye ameandika vitabu vingi sana kwenye Biblia, haswa katika Agano Jipya. Na katika mambo yote ambayo anayafahamu, Alikuwa anasema kama kuna kitu ambacho yeye angetaka kufahamu zaidi ni kumfahamu Kristo zaidi. Anaendelea kusema angetaka kufahamu hata hizo nguvu ambazo ziliweza kufufua Kristo. Anasikia ya kwamba kando na kujua mambo mengi ya kisheria, kando na kujua mambo na ufahamu mwingi wa kisheria, ufahamu mwingi wa Kikristo, alikuwa anasikia ndani yake hajamaliza mwendo mpaka akaweze kufika mahali ambapo Kristo amemuita. Kwa sababu katika ulimwengu wetu siku ya leo, kuna wakati ambapo mtu aweza kuwa amefika katika mahali kimaisha. Yaweza kuwa umeinuka sana katika maisha, usikie kwamba umefika. Kuna watu ambao Mungu huinua, wanainuka kifedha, wanainuka kimaisha na wanamsahau Mungu. Na ningetaka kuwakumbusha tunapoendelea na ujumbe wetu siku ya leo ya kwamba Mungu wakati ambapo anakufikisha levels kwa maisha na unasikia kwamba wewe ni mtu ambaye anaweza hesabika ni wa maana, kama vile Paulo angejiringa na aseme ya kwamba mimi nina ufahamu wa mambo mengi sana, lakini anasema mimi ninajihesabu bure mpaka wakati ambapo nitaweza kupatana na Kristo, wakati ambapo nitaweza kufika kimo cha mambo yote niweze kumuona. Anajihesabu hajafika kweli, na anasema ya kwamba mimi nitayasahau mambo ambayo yako nyuma, niendelee kusonga mbele mpaka wakati ambapo nitafika kulingana na agano na ahadi ambayo alijua ameahidiwa. Msikilizaji, kuna watu wengi ambao walisimama kabla ya safari yao kufika. Kwenye Biblia, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 11 hapo mstari wa 31 utaisikia historia ya babake Abrahamu. Alikuwa anaitwa Tera. Kuna safari walianza na Mungu alikuwa amewaahidia nchi ya Kanani, lakini wakati ambapo walifika mahali kunaitwa Haran, akaona ni kama mahali pale palikuwa pazuri sana, na yeye akastarehe, hakuendelea na safari. Na neno la Mungu linasema alikufia mahali pale ambapo hapakuwa pa agano, ambapo hapakuwa pa ahadi ambayo Mungu aliwaahidia, akakufia pale Haran. Lakini mwanawe Abrahamu, kulingana na jinsi Mungu alikuwa amemwambia nimekuita na nitakupeleka, akakubali kuendelea na mwendo. Nataka kukumbusha mtu, usikome Haran, usifike Haran ukose kuendelea kukaza mwendo. Kuna wengine ambao hupatwa na changamoto za maisha, na wakipatwa na changamoto za maisha pia wanakosa kuendelea na safari ambayo wameitiwa. Ningetaka kukufahamisha ya kwamba kabla ufike kwenye Mungu amekuita, usisimame kwenye safari. Twaweza jifunza na wana wa Israeli wakati ambapo waliweza kutolewa katika nchi ya utumwa. Neno la Mungu linasema kulikuweko na changamoto mingi sana. Wakati mwingine wangepitia katika jangwa na wanapatana na shida tofauti, lakini katika zile shida zote, katika yale matatizo yote, Mungu alikuwa pamoja nao. Aliweza kuwashindania, akaweza kuwasaidia. Wakati ambapo wangepatana na njaa, angetuma chakula ambacho ye Mungu mwenyewe aliweza kukipika kwa njia zake. Neno la Mungu linasema kuna mana ambayo ingeangushwa kutoka mbinguni. Wakati ambapo wangehisi kiu, Mungu kwa njia zake angeamrisha kiongozi wao Musa akaweze kuongelesha mawe litoe maji, na wakaendelea na safari. Na kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao, alihakikisha ya kwamba wale walitii mpaka dakika ya mwisho. Tunajua kuna wale mashujaa wawili, Caleb na Joshua, ambao waliendelea na safari wakitii, pamoja na wana wa wana wa Israeli ambao hawakufa moyo, ambao hawangelalamika kwa sababu ya changamoto, waliweza kumalizia vizuri. Ningetaka kukufahamisha msikilizaji wangu, katika haya maisha changamoto ni lazima. Kaza mwendo, hakuna kuvunjika moyo, hakuna kuacha katika safari nusu. Kama utarudi nyuma katika safari, yawezekana hautafika kwenye ulikuwa umekusudia. Yawezekana utakufa katika safari. Yawezekana utaweza kuangamia hata kabla ufike kwenye Mungu amekusudia atakufikisha. Ningetaka kukufahamisha, kama kuna jambo ambalo unasikia limekukumba, limekushika, unasikia ni kama unavunjika moyo, huwezi endelea, Mungu yunawe. Kama ameanza na wewe, atakusaidia kumaliza.
Kama umempa nafasi ya kuanza, bora awe yeye ndiye amekuongoza, bora yeye awe ndiye kiongozi katikati mpaka mwisho, atamalizia pamoja na wewe. Mungu ni mweka ahadi, yeye sio kama mwanadamu wa kudanganya. Mwanadamu aweza anza safari na wewe, ifikapo katikati avuje jinsi ambavyo ameahidi. Lakini yule Mungu ametuahidi, yeye ni wa kweli. Kaza mwendo, Mungu yunawe. Na tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tungetaka kukushukuru kwa sababu ya kutunenea wakati huu, ya kwamba umetuita na ili tukaweze kumalizia. Na kama jinsi Paulo anasema kwamba atasahau mambo ambayo yamepita na angalie mambo ambayo yako mbele yake, hivyo ndivyo tunataka kukiri. Tutaweza kusahau mambo ambayo yanaweza kutuzusha chini na tuendelee na mwendo mpaka tumalizie, kwa sababu tunaamini yu pamoja nasi. Saidia msikilizaji wangu mahali ambapo yupo, ukaweze kumsaidia katika hii safari, na ili akaweze kumalizia salama mpaka wakati ambapo tutafika kwenye uko na tufike tukiwa washindi kwa haya maisha na hata mahayo maisha mengine ambayo tunayakusudia. Na ni katika jina la Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen.
Nafurahia mateso yangu, nafurahia mateso yangu, ujapoharibika mwili huu, tapata mwingine kwa Baba. Ujapoharibika mwili huu, tapata mwingine kwa Baba. Mwendo na yakabidhi haya, nikauone ule nakaza mwendo, mwendo na yakabidhi haya, nikauone ule Baba, tabu kiu Baba wala njaa, tabu tabu kiu Baba wala njaa. Lakini mji ule taa yake milele, mji ule hauhitaji. Lakini mji ule taa yake milele, mji ule hauhitaji. Najua kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida. Mwendo na yakabidhi haya, nikauone ule mimi nakaza mwendo, mwendo na yakabidhi haya, nikauone ule Baba, tabu kiu Baba wala njaa.
Huo ni wimbo wa Rose Muhando na Kaza Mwendo ambao unatutia nguvu hata mambo yakiwa magumu, namna gani tutakaza mwendo na tutafikia baraka za Mwenyezi Mungu. Ni wimbo ambao unatufikisha mwisho wa kipindi cha Kisima cha Uzima. Kwa niaba ya mtayarishi wa kipindi Judy Mung'ori, mimi ni mchungaji Martha Kiambuthi kutoka kanisa la Church of Restoration Pipeline hapa Nairobi, kikutakia Krismasi njema na mwaka mpya wenye baraka, mwaka wa 2025 wenye mafanikio. Mungu akubariki na baraka za Mungu ziwe nawe mwaka ujao. Asante.